Mkuu wa Mkoa wa Kagera Albert Chalamila amesema ndege ya Precision Air iliyopata ajali wakati wa kutua Bukoba leo ilikuwa imebeba watu 43, ambapo hadi sasa wameokolewa watu 26 na kupelekwa hospitali ya rufaa mkoa wa Kagera. Kwa upande mwingine, RC Chalamila amewaomba wananchi kuendelea kuwa tulivu, maana mawasiliano na marubani walioko ndani ya ndege bado yanaendelea. Ndege hiyo ya ATR 42 yenye namba za usajili 5HBWF ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuelekea Bukoba na ilikuwa na safari ya kurudi Dar es Salaam kupitia mkoani Mwanza.
Sana kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi ili angalau muweze kupata nafasi ya kuihabarisha Tanzania kuhusu janga ambalo limetukuta sisi wananchi wa Kagera. Leo saa 2 karibu na dakika 20 kuelekea 25 tumepata majanga ya ndege ya Precision ATR 42 ambayo ina namba za usajili 5HPWF ambayo ilikuwa inatoka Dar es Salaam kuja hapa Bukoba, uwanja wetu wa Bukoba, na ilikuwa ina jumla ya abiria 43, ilikuwa na jumla ya watu 43. Katika hao 39 ni abiria, wawili ni wahudumu na wawili ni marubani. Kwa mantiki hiyo ni watu 43. Na hivi ninavyozungumza tumekwisha fanikiwa kuokoa watu 26 na ambao wamepelekwa moja kwa moja katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Kagera. Na kwa mantiki hiyo tutapata taarifa ya kina kuhusu hali ya wenzetu ambao tumewaokoa kwenye ajali hii ambayo imetokea. Hivi mnavyoona tunaendelea na uokozi, tunaendelea kuivuta ndege. Tunachokiangalia, tunataka tuangalie kama tairi zimegusa chini ili angalau tupate utaalamu mwingine wa kina tuweze kuipushi hiyo ndege ili angalau iweze kutoka. Mpaka muda huu bado kuna mawasiliano ndani ya ndege. Kwa mantiki hiyo ni kwamba marubani bado wanaendelea kuwa na mawasiliano. Kwa hiyo tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu pamoja na teknolojia zetu pia tulizonazo. Tumekwisha wataarifu viongozi wetu wakuu akiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia mashughuli hizi hasa masuala ya maafa yako chini yake. Lakini vile vile tumekwisha pokea taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiendelea kutusihi tuendelee kuwa na subira, lakini zaidi akiendelea kuwasihi wakazi na wananchi wa mkoa wa Kagera kuendelea pia kumwomba Mungu ili basi majanga kama haya yaweze kuwa hayana madhara makubwa.
Picha mbalimbali za video zinazoonyesha namna ndege hiyo inavyovutwa kwa kamba kupitia boti, huku baadhi ya watu wakiongeza nguvu ili kuisaidia ndege hiyo kufika nchi kavu. Hii ni Celeb Africa TV, ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @CelebAfricaTV. Mimi naitwa Mariam Miraji.